Kwanza kwa majina naitwa Fatuma Masito na mimi ndio Women Rep wa Kwale County. Kwa kweli kuna jambo ambalo limegonga vichwa vya habari juu ya shamba ya Kongo Mosque ambayo iko Kwale County, Msambweni Constituency, Bongwe Gombato Ward. Hii ni shamba ambayo sisi hata tukizaliwa ilikuwa tunaenda kutafuta matunda pale Kongo Mosque. Na Kongo Mosque ni shamba ambayo imekaa kwa muda mrefu na iko developed miaka. Tuliona msikiti pale ule wa Kongo Mosque, msikiti ule ambao hata ukiuangalia hivi unaashiria kuwa ni mjengo wa zamani, ile mijengo ya wale watu wa zamani kabisa. Shamba hii imepata watu wanataka kuinyakua kwa sasa hivi. Ilikuwa kwa mtandao, kuna mabwenyenye ama brokers wa mashamba wameivamia na wanataka kuiuza. Kama viongozi tulivyosikia hivyo, ni jambo ambalo limetutamausha sana, na kwa kweli tuko tayari kivyovyote, lakini kuhakikisha Kongo Mosque inarudi, land yake inarudi mikononi mwa watu wale ambao they are registered owners. Kongo Mosque iko na title deed, ambayo title deed hii kwanza, nikirudi nyuma mwaka 1986 ilikuwa inasemekana shamba hii ina title ya Daniel Toroitich Arap Moi aliyokuwa rais wa taifa hili. Baada ya mzee huyu alipogundua kuwa hii shamba ni shamba ya wenyeji na ni shamba ambayo ni preserved kwa mambo ya kidini na kuna msikiti ndani yake, inaonekana ilikuwa imeandikishwa kimakosa. Mheshimiwa Rais aliirudisha shamba ile mikononi mwa wenyewe, ambapo mwaka 2009, 209, ambapo waziri alikuwa alipoisurrender 209 ndio yeye aliisurrender kwa wenyewe. Mwaka 2012, 2012, Mheshimiwa Raila akishirikiana na Mheshimiwa Orengo wakati alikuwa waziri wa ardhi waliweza kuitetea shamba ile na kuipatia title deed ya Kongo Mosque. Kila mtu anajua hivyo. It's a sacred place, kila mtu anapafahamu na ni shamba ambayo huwezi kuinyakua wala huwezi kuiuza. Kwa hivyo ni jambo la aibu sana tukipata kuna mabwenyenye, watu wenye tamaa ya dunia, kwa sababu hii ni tamaa ya dunia. Lakini mimi nasema watu wanajitafutia laana. Shamba ya Kongo Mosque, that is a sacred place. Hapo tunaamini sisi ni sacred area, huwezi kuiuza na haiuziki, na ukiiuza hiyo basi at your own risk. Kwa hivyo sisi tunasema kama viongozi tumekutana, niko na Mheshimiwa Mishi kutoka pale Likoni, yeye ni jirani yetu, ni mtoto wa Kwale, na tunasema tunalaani vikali kitendo hichi cha kusema Kongo Mosque land inauzwa. Nasema haiuzwi wala haiuziki. Kwa hivyo tuko hapa kutetea jambo hili kama watu wa Pwani, kama watu wa Kenya.